Kitu ya kwanza mimi sikujui.
Nakujua wewe ni bwanangu. Wewe ni bwanangu.
Haumjui sahi?
Anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Johnson.
Si unaona anakujua. Mbona unamkana? Mbona unamkana? Why? Kuja.
Cheki.
Guys, hii ni drama.
Ni kama unaona
Sasa unaniita beba hapa na huyu ni nani?
Basi wewe baki na huyu.
wewe kaa huko.
Basi baki na huyo. Nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka kunipiga na
Ah,
Wewe kaa huko.
mtoto.
mwacha acha acha. Kai.
Hata mtoto analia.
Kuja. Kai. Kuja kuja. Hello guys, it's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia mcomment na pia mshare. So guys, I think unakumbuka this lady hapa ni mwenye tulifanyisha naye loyalty test tuko kwa airport, na huyu ndo alikuwa ni Mama Alice, alikuwa anajiita mke wa John. So unaweza salimiana?
Hi guys, naitwa Irene.
Yeah. Yeah.
Mimi ndio mama ya mtoto mwenye anarukwa.
Wewe ni mama wa mtoto mwenye anarukwa. So John alikuwa amesema leo anataka kumeet John na Alice, mmemeet ndo huyo. Okay. Niambie sasa.
Huyu mwanaume amekuanga tu ameisha akinifanyia madharau, madharau, madharau. Anapiga simu, anaongea, wanachat. Saa zingine hata anaenda arudi, ananiacha hapa na mtoto na struggle peke yangu. Hata nikimuuliza au ni kina nani unashindanga ukiongea na, ananiambia ni mabeste zangu. Wanapigiana video call, najaribu niangalie, ananiambia atanichapa. So anaongea tu nikiwa hapo.
So ile siku mlitoka airport, mlienda naye kwa nyumba?
Hakukuja kwa nyumba, ni kama alienda kwa huyo msichana mwingine huyo sasa.
Mlikuwa na yeye?
Ile siku yenye alitoka airport ati aku nini unasema hakuja kwa nyumba. Mimi nilienda naye wapi? Na mimi nilienda kwa best yangu Ruaka. Mimi si niliondoka, hata niliondoka hata wewe unajua mimi niliondoka nikamwacha airport.
Na sasa wewe huko niambia kama unaenda huko.
Anajua mali alienda. Sasa nikwambie aje wakati wewe mwenyewe uko na mwanamke wako, naingilia wapi?
Na wewe sasa unasema ati sikurudi kwa nyumba. Wewe hata sikujui. Niliko
Umesikia sasa? Mimi ndio bibi yake.
Ongeza sauti.
Mimi ndio bibi yake. Huyu mtoto ni wetu tumezaa naye. Nilienda mpaka kwao. Kwao wananijua.
ati kwetu.
Hata hii jina yenye tunaita huyu mtoto Alice ni ya mamake.
Eh, Alice ni mama yake ni ukweli.
Ukweli?
Eh, mama yake anaitwa Alice.
Hebu sikia sasa.
Mother in law.
Oh,
We?
Hebu sikia sasa.
hey.
Mimi sikujui. Huyu mtoto simu.
Wewe ndio baba ya mtoto.
Unajua usikuje hapa kuniharibia mood. Wakati hao tumekuja hivi, kwanza nimeitwa na huyu. Mimi ndo nimesema uitwe hapa tena nikuone juu sijai kuona, nilikuona airport. Umekuja hapa sasa ndo nimekuona vizuri.
Ati hujaniona mimi?
Sijai kuona.
Hey.
Eh?
Kweli, wewe ni mwanaume kweli. Yaani hujaniona? Na tumekuwa tukiishi na wewe mpaka nimeenda kwenu, tulienda na wewe.
Kuishi wapi?
Tumekuwa tukiishi na wewe.
Tumekuwa tukiishi mimi na wewe. Tumekuwa tukiishi.
Sasa venye girlfriend wake alikuja akatoka kwa nyumba, sijui ulienda naye ama ulikuwa wapi?
Unasikia?
So sasa ndio nimeitwa hapa nikakupata hapa. Kutoka hiyo siku sijawahi kuona tena. Leo ndio nimekuona.
Hiyo siku umekuwa wapi John na wewe?
Si nimekuwa kwangu mimi.
Kwani uko na nyumba ngapi, John? Uko na nyumba ngapi by
Ona,
We?
the way?
unaona actually sikai mbali sana na huko mahali nilikuambia nilibuy shamba.
Kama ako na bibi mwingine na hatujui.
Sikai mbali sana na huko.
So that means uko na nyumba mbili.
Nyumba mbili aje.
Yenye mnaishi na huyu na ile yenye unadanganyanga nayo ama?
Hapo sikatai. Niko na nyumba mbili.
Gani na gani?
Yenye nimejenga haijaisha na mahali nakaa sahi.
Mahali unakaa na huyu, si ndio au?
Wewe unakaa wapi ulisema?
Airways, sisi ndio tunaishi.
Wa.
Eh, si ni Airways unaishi au?
Sasa Airways ni wapi?
Hey, we. Unajua Trish, acha nikwambie, Trish, acha nikwambie kitu moja. Huyu dem hata simblame. Hakuna haja kumblame dem na mwanaume ndio ako na makosa ama si ndio?
Sina vile mtoto anakuangalia.
Eh, uone hata huyu mtoto.
Ni wake, amshughulikianga, nafanyanga vibarua.
Hey, unajua mamake anakuanga mweupe hivi.
Okay.
Nafanyanga vibarua ndio tu.
Eh, mamake ni mweupe, uone huyu mtoto vile anakaa.
Mamake ni mweupe?
Eh, hata mtoto anafanana na mamake.
Mama nani?
Mamako si ni mweupe?
Sasa kwani mama yangu ndo alizaa huyu mtoto?
Si anaweza fanana na mamako juu ni mweusi.
Wacha, huyu ni mweusi, mimi ni mweusi, alafu afanane mamangu.
Sasa unataka kuruka mtoto sahi hapa.
Ah,
Wewe.
Usiruke mtoto wako, acha nikwambie.
Sasa hii ndo nimejua.
Usiruke mtoto wako.
Sasa hivi ndo
Kama ni wako kubali tu.
mtoto ni wako na mimi ni bibi yako pia.
mnapanganga. That's why naendelea kurudia Kenya ni mbaya.
Mtoto asitukosanishe.
Nimeona.
Mtoto asitukosanishe ama aje Trish?
At least useme ukweli.
Wacha wewe.
Eh, sema tu ukweli.
Wewe unamjua.
Eh.
Hata sasa tukizaenda kwa hiyo nyumba unaweza pata hata nguo zake.
Huyu hata simblame.
Kabisa.
Hey.
Na mimi mahali nakaa nguo zangu ziko hapo. Mimi za huyu sijui. Wewe si unajua nguo zangu, lakini zile unaona zenye ulikuwa unajua nilitupa zote.
Kwa hivyo mnaishi na yeye? Eh.
Hey, uli upgrade.
Juu sasa miaka
Ulitupa zote.
Tukatupu, naona huyu mwanaume
We?
6 unaweza kuwa na nguo kweli?
amechanganyikiwa haki jamaa.
Hey.
Eh?
Amechanganyika kabisa.
Miaka 6 ukuwe na nguo?
Unaweza kuwa nayo. Kwani si nguo ni mingi, unaweza hata kuwa na nguo hadi miaka 10 kwani.
Sasa wewe okay, anafanyanga kazi juu ametuambia sasa anafanya kazi.
Anatuambia anafanya kazi. Anafanya kazi.
Alikuwa anafanya fanya, ikafika mahali sasa anatoka tu, anashikana na maboys, wanaenda kutembea, kutembea, yeye anarudi kwa nyumba ameshiba, ako sawa. Au anafanya alifanya akawacha mchana.
Wanatembea mchana ama usiku? Eh?
Usiku anarudi, anakaa kidogo tena anaondoka.
Hata naona nikipigiwa na watu wa kazi wakinipigia simu. Unasema sifanyi kazi wewe.
Ufanye kazi, ulikuwa unatumianga pesa na huyu. Huko unafanya kazi.
Hey.
Na huyu.
Eh.
Unajua huyu?
Si mjui sasa, si mimi nilikuwa naonanga tu natumiwa pesa, mnaongea, ukiniambia ni kazini yako.
Ulikuwa unaona anatuma pesa wapi? Aje, aje, azini aje.
Si kila saa naona naenda kutoa pesa na afanyi kazi, naenda kutoa pesa na afanyi kazi, na best akikuja.
Na unajuaje hiyo pesa ni mimi natuma?
Sasa mi nilishuku tu labda kuna mwenye anampeanga, sikujua kama ni
Alafu akitoa pesa alikuwa anakuja na vitu mzuri mzuri hivi, nyama hivyo.
wapi. Anaenda anaita hao marafiki zake, anaenda anakunywa pombe, anarudi amelewa, saa zingine hata arudi.
Sasa umesikia. Sasa umesikia.
Wewe wacha nikwambie, na wewe unakubali mtu kama huyo unakaa na yeye surely?
Sasa ningefanyaje na tuko na mtoto already?
Hey.
Ningefanyaje?
Sasa unasikia.
Kwani umedate na yeye for how long by the way? Umedate na yeye for how long?
Bidhaa mmeanza lini? Mmekaa naye kwa ndoa miaka ngapi?
Ama umeishi?
Kutoka 2022.
2020 hiyo nimewekea miaka 2 ama 3?
2022, 22, 22, 23, miaka hapo hivyo.
Miaka 3 ama?
Kwa hivyo mkiwa bado ukiwa na yeye bado alikuwa na huyu.
Huyu tulijua na yeye kitambo sana.
Ndio nasema si bado 20, 20, sasa si alikuwa na huyu.
Tulikuwa bado na yeye. Si bado alikuwa na huyu. Si ndio inamaanisha hivyo?
So mimi si eti nilikuwa naona kama ametumiwa pesa. Mimi nilikuwa nashuku tu juu hafanyi kazi na ako na pesa. Anatembea na maboys wanakuja wanamuita, anaenda saa zingine arudi, saa zingine akose, hiyo si shida kwake.
Kwanza afanyi kazi aje na huyu nilimwacha akiwa kazi.
Umesema wewe, hebu nikuulize.
Hakuna kazi yenye alikuwa anafanya huyu. Kazi yake ni kunitukana, kunipiga hadi.
Umesema tumekaa na wewe miaka 4. Hivyo ndivyo unasema? Miaka 4. Wewe umechanganyikiwa nimeona.
Hata wewe.
Hebu nikuulize. 2022, 23, sasa tuko 2024.
Yeah.
Sasa hii kutoka 2022, hiyo ni miaka 4 ama ni 2?
3.
Eh?
3 hapo.
2022, 20.
3, 3 years.
Najua amechanganyikiwa juu ya hasira.
Wewe msianze kuniletea ujinga hapa sasa.
So Johnson, mtaka kusema hujui udem au mjui?
Huyu mtoto ni wako bwana, shughulikia mtoto.
Simjui.
Hadi sasa bado umjui?
Wewe shughulikia mtoto. Kama mimi unanikataa ni sawa, mimi sina shida, wewe shughulikia mtoto.
Kama umtaki, unajua udem ana makosa.
Sasa
Kama umtaki ni sawa wewe umtaki, lakini mtoto usikatae basi kani wako.
wewe unaona huyu demu anasema sijai nunua kitu kwa nyumba.
Hakuna.
Si ndio? Sasa ananiambia nishughulikie mtoto, kwani naanza kushughulikia mtoto saa hii?
Mshughulikie juu sasa nishajua mwenye anakufanyanga unaleta kichwa, unishughulikie, ununue vitu kwa nyumba.
Unajua mimi hata sielewi.
Wewe shughulikia
Hebu wewe
Mimi nataka tu pesa yangu.
mtoto basi. Na mimi nataka tu shughulikie mtoto.
usifunikwe macho na huyu mama.
Kwa hivyo okay, tangu mzae ama tangu mwanze kuishi na yeye alikuwa mzuri mzuri nini hivi mzuri mzuri, ama venye msichana walianza kuongea na msichana alikuwa anashughulikia mtoto ama?
Mimi nataka
Nikiwa sijapata hata ball, alikuwa tu mzuri. Nikujanga tukakaa kidogo nikapata ball. Hata alikuwa ananiambianga nimzalie mtoto. Nikujanga nikapata ball, madharau ikaanzia tu hapo hapo. Hata nilizalia kwao.
Kwa nini? We?
Ulizalia kwetu.
ushago. Ulienda ushago kwao?
Nilienda nikalelea ball huko, nikazalia mtoto.
Na mamake alikuwa?
Mamake ndiye aliniita juu alikuwa ananitesa, anipi chakula na mimba. Ateseka.
Kwa hivyo mamake anamjua venye yako.
Mamake anamjua vizuri.
Ananijua aje?
Anajua tabia zako.
Na kwani huko huko kwa ushago vile ulienda, hawakuambii kama kuna nini ako na mtu ama kama maybe ako na dem?
Sasa
Unajua hawezi kuambia.
Kweli hao.
unajua, unasikia sasa?
Hawezi.
Eti hawezi kuambia.
Hawezi.
Sasa wewe
Hata niliuliza uliza majirani kasha waileta msichana.
Kwani mlipata naye aje? Mimi sielewi.
Mlipatania bidhaa na wapi?
Wapi?
Juu hao walipatania kwa kanisa.
Alikuwa anakujanga tu kwa hoteli fulani hivi.
Ulikuwa unafanya kazi?
Anakuja hapo kukula kula, tukatongozana, akaniambia atanifungulia biashara zangu. Akanitoa hapo. He, kwenda tukakaa kidogo, akaanza kuniambia nataka mtoto. Mimi kupata ball. Akaanza tu madharau.
Kwani
Mpaka mama yake akanitumia pesa nikaenda.
wacha kitu ya kwanza, mimi sikulangi kwa hoteli.
Tulipatana hapo.
Sikulangi kwa hoteli. Mimi hata sijai kaa kwa hoteli kukula.
Hapo ndio tulipatana, lakini Labda
Mlipatania wapi na yeye?
Na nani?
mimi ndio nilikuwa nafanya najikujisha basi kama kulangi, labda waliniona wakajifanya wanajikujisha kujisha, lakini tulipatana kwa hoteli.
Oh, unamaanisha alikuona aka fall in love akakuwa anarudi kwa hoteli masaa mingi mingi.
Wacha. Sasa nione huyu niache kitu tamu tamu kama hiki.
Wewe sasa unasema ukulangi kwa hoteli na kuna time tulikuwa tunaongea na wewe kwa simu unaniambia umechoka, uwezani kupika, unaenda kukula kwa hoteli.
Eh? Eh,
Sasa alikuwa ananiambia hivyo ya.
sio haka ka hoteli kadogo kadogo huyu
Sana.
Ulikuwa unaenda
Kwa ndogo,
sasa
ile high class, ulikuwa unaenda gani?
iko ndogo.
wewe ulikuwa wapi?
Eh.
Umesema ulikuwa unafanya wapi?
Hey.
Si kwa hoteli.
Sasa hapa naona kuna maswali zingine mnaniuliza.
Huyu mwanaume sasa nitamfanyaje? Mimi si nitampeleka tu mbele yake.
Ngoja,
Ndio kumpeleka police station.
Wewe
Mimi nitampeleka
ngoja.
usiruke mtoto, kama mtoto ni wako kubali mtoto,
mbele.
Hapana.
kama umtaki ni sawa, lakini usiruke mtoto.
Kuna maswali zingine mnaniuliza.
Kwa hivyo okay, alishai kuambia anaenda kwa hoteli kukula huko.
Unajua huyu ni mtu mwenye mimi najua anafanyanga job, alafu akitoka job kama amechoka, saa ngapi atapika? Ananiambia acha aende kwa hoteli achukue takeaway akulie kwa nyumba. Hivyo ndo mimi ashainiambianga.
Kwa hivyo hiyo ndio hoteli alikuwa anakujanga.
Pengine yeah, maybe.
Exactly.
Mimi sijaienda hoteli Trisha.
Si anasema ulikuwa uli fall in love ukakuwa unarudi kwa hoteli kila time.
Na ulikuwa unaambia huyu nini sasa?
Unajua?
Alikuwa anakuja saa ngapi na saa ngapi?
Kwani
Saa 2 hivi. Ndiye anakuja.
Ya jioni.
Ananingojea mpaka saa 4 nafunga tunaenda na yeye.
Unasikia sasa? Unasikia? Na sasa nitaenda na yeye saa ngapi? Nitaongea na huyu saa ngapi?
Okay, mlikuwa
kwani huyu huko unaona ile time yenye anaongeaongea na simu sana sana video call.
Hiyo kitu ina make sense?
Kwani wewe huko unamuuliza huyo ni nani mnaongea na yeye?
Alikuwa ananiambia ni makazins zangu wako nao hapo.
Mpaka tulikuwa tunaitana baby kwa video call. Kwani wewe uko hadi una feel ama maybe ako na nyumba mbili ama?
Ah, huyu amechanganyikiwa, achana naye.
Ama labda nilikuwa hiyo time yenye alikuwa anasemanga baby nilikuwa nalala, lakini video call mara ya kwanza kwanza tukipatana hakuwa na nini.
Sasa wewe nikuulize, yaani hiyo nyumba yangu enye mimi namtumianga pesa, maybe hata hiyo pesa ndo analipanga nao rent. Hmm?
Ni kama
Nauliza aje hizo vitu zote ziko kwa hiyo nyumba, wewe unafikiri huyu mwanaume anaweza nunua?
ndio nashangaa.
Nakuja kwa hiyo nyumba nachukua kila kitu zenye ziko ndani ya hiyo nyumba, zote ni pesa zangu.
Na huyu uende wapi? Utafanya
Mimi sitaki kujua, nachukua kila
Hakuna shida, mimi nataka kuachia huyu mtoto. Chukua
Wewe wewe wewe
kitu. Hey.
mtoto.
wewe wewe, usiniletee visirani hapa.
Mimi nakuachia mtoto.
kai yake wale mnatesa huyu mtoto.
Wewe wewe,
Kuchukulia, chukua mtoto.
Chekucheka.
Chukua mtoto wako, hey.
Mimi nimeenda, nimekuachia mtoto.
sasa unaniachia mtoto kwani?
Wewe
Kai. Brr. Kai, mshike mashati.
hey, huyu.
Sasa hizi ni gani?
Sasa wewe ujipange na mtoto wako.
Hizi ni gani?
Nakuja kuchukua kila kitu kwa nyumba yangu, nachukua kila kitu, sitaki kujua, mimi nataka pesa yangu.
Hizi ni gani sasa? Hapana wewe.
Hizo ni gani? Ni si ni mtoto wako? Eh? Ni mtoto wako, sasa tutafanya aje?
Mimi nitamuweka hapa juu mimi simjui.
Umeweka chini mtoto, umeweka mtoto chini.
Eh, nitamuweka hapa chini na nitoke.
Wewe.
Aki mtoto analia.
Ala,
Hey, sasa mimi nitafanya
nitamuweka hapa chini na nitoke.
wewe, mimi nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu.
Wewe na wewe acha drama bana.
Sitaki, mimi sitaki ujinga, nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu.
Aki mtoto analia.
Nataka pesa yangu.
Mtoto analia.
Nipe pesa yangu.
Sasa unaona sasa Trisha, Trisha wewe hizi vitu zote wewe ndio umeleta huku.
Sasa utafanya aje?
Unaona huyu? Mimi nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu, sitaki ujinga.
Sasa unataka kunislap?
Nataka pesa yangu.
Sasa fanya hivi. Trisha, hii mambo yote ni yako. Sasa mtoto mimi nakuachia na niende.
So na niachaje mtoto na si wangu?
Ala,
Eh?
wewe shughulika na mambo yako.
Mother man. Sasa lakini nimeachia mtoto. Nafanya aje?